Wakula jameni, kuna kolabo zinakuja, kolabo moto moto sana.
Wanasema pale kwamba Kaka Brayo hivi sasa ana mpango wa kwenda kusomea theology na kuwa mchungaji. Pasua mbarika leo.
Kila kitu unachokifanya kuna advantages na disadvantages.
Inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango? Mimi jina langu naitwa Ronald Toya na hii leo mtazamaji, tuko hapa Kalahari kwenye Melody Tamu Festival Season 2 and the guy behind the camera anaitwa Paul Baya, na hii leo mtazamaji, tuko naye Kaka Brayo. Mambo vipi bro?
Mambo poa sana.
Vipi shughuli na kazi lakini?
Shughuli ziko poa, nashukuru Mungu.
Wewe kama mmoja wa wale waandalizi wa Melody Tamu Festival unajihisi vipi leo?
Najihisi poa manake show imekuwa successful. Yeah.
Kwa wale mashabiki ambao wamejitokeza kwa support unawaambiaje?
Asanteni sana jameni kwa kufika Melody Tamu Festivals, kwa kuacha shughuli zenu. Tunasema tu asante na muendelee hivyo hivyo kutusupport. Yeah, na sisi tutaendelea kuwapea tu mziki mtamu.
Nimeona pale kwamba mmeamua kumshirikisha Reagan Dande pale. Lengo kuu la kumshirikisha Reagan Dande ni gani?
Okay, ni kujaribu kuwin mashabiki zaidi, wale mashabiki ambao si wa Bango, lakini pia sababu Reagan Dandy ameweza kufanya vizuri hata sehemu mbalimbali mbali na kwetu, tuseme Kilifi ama Coast, ameweza kutoka hata kule nje, so tunajaribu kupeleka mziki wetu mbali. So kumhusisha Reagan Dandy inatusaidia kupata wale mashabiki wenye hata pengine hawangesikia mziki wa Bango, lakini through Reagan Dandy wataweza kupata mziki wetu.
Hisia zako kwa sasa ambako wasanii wengi wa Bango wanafanya kolabo na wasanii wa kizazi kipya ni zipi?
Wanafanya vizuri sana, maanake inasaidia mziki wetu wa Bango unazidi kuenda zaidi na zaidi, unatoka sasa nje ya Coast na unazidi kupanda. Yeah. Yeah, sure.
So unahisi kwamba through hizo kolabo muziki wa Bango utakwenda mbali zaidi?
Yeah, itasaidia mziki wa Bango kwenda mbali zaidi, maanake naona bango letu limeendelea kubaki tu pwani, lakini hawa wasanii wa kizazi kipya kuna vile wametoka nje ya pwani, so wale ambao wanawafuatilia pia kuna njia moja ama nyingine wataweza kutufikia pia watu wa Bango. Yeah, sure.
Na wasanii wengi wamefanya kolabo pale na wasanii wa kizazi kipya. Je, tutarajie any collabo from Kaka Brayo na msanii wa kizazi kipya?
Yeah, sure, kuna mikakati inapangika saa hizi yenye nitafanya kolabo. Kuna wasanii zaidi ya mmoja na tayari mikakati ishaanza, mipango inaendelea. So mkao wa kula jameni, kuna kolabo zinakuja, kolabo moto moto sana. Sitawaambia ni nani mwenye nitafanya na yeye kolabo, lakini nitasema tu msubirie, itakuwa tu kama surprise hivyo. Yeah, sure.
Tumeona kwamba umetoa nyimbo za gospel Bango mbili kwa mpigo. Wanasema pale kwamba Kaka Brayo hivi sasa ana mpango wa kwenda kusomea theology na kuwa mchungaji. Pasua mbarika leo.
Mimi huwa niko na tabia kama kuna watu washanisoma, kila mwaka lazima nianze na kushukuru Mungu. Maanake nafikiri nilianza na hindeni kwa Yesu, nikakuja tena nikasema kwamba kupigwa kwa Yesu fahola. Sasa nimekuja nimesema kwamba niseseza Bwana. So hizo ndio tabia zangu. Mimi hupenda sana kumshukuru Mungu, maanake naamini singekuwa hapa nilipo isipokuwa ni Mungu tu mwenye amenishikilia, amenisaidia mpaka nimefika hapa. So sioni aibu kumshukuru. Though kuna watu wamejitokeza na kusema kwamba hatukuelewi wewe ni Bango ama ni gospel, lakini husema tu kwani kushukuru Mungu ni vibaya? Sio vibaya. So mimi nimejitolea na sioni aibu. Na pia nashukuru kwa wale ambao wamekumbatia gospel zangu wanazisupport. Nasema tu asanteni sana. Acheni tumshukuru Mungu halafu tuendelee kukula ngoma.
Ngoma yako pale ni Teteza Bwana, ngoma tamu kweli kweli, ngoma ambayo inazungumzia nini?
Okay, Niteteza Bana, ile nyimbo Niteteza Bana ni kwamba okay, nilitime kwanza huu mwanzo wa mwaka venye ulikuwa unaanza, ndio tuseme yani Mungu aniongoze kwa huu mwaka. Mambo ni magumu, uchumi umekuwa mgumu, kuna mambo mengi ambayo yanatu challenge. Lakini niliamini turu kumwambia Mungu kwamba tuongoze, tushikilie. Naamini mambo yatakuwa mazuri. That's why niliamua tu kuanza na kwamba e Mungu, yani Mulungu husesese kaisa isafari umwaka. Ukisikia kuna mstari mmoja katika chorus unasema kwamba umwaka huu uhendokale mzo kweu. So nimeifanya vile kusudi ya kumtanguliza Mungu katika huu mwaka. Kuna mambo mengi nimeyapanga kama mimi na bandi yangu kuhusu mimi maisha yangu. Kuna vitu fulani venye nimetarajia kuvilenga na kuvifikia. So nimeona nikimtanguliza Mungu itakuwa rahisi, na hivyo ndio wanaamini. That's why nilifanya Niseseza. So Niseseza ukisikiza ni ombi lile la kwamba mwaka sana sana huu mwaka ama hata maisha yakuwe vizuri. So ukisikiza ile nyimbo utapata message yenye iko pale ndani. Ni tu kuomba Mungu mwongozo katika kila kitu chenye mtu anafanya. Hivyo.
Kuna wale baadhi ya mijikenda ambao wanasema kwamba wasanii wa Bango ambao wanaimba mziki wa Bango kwa lugha ya Kigiriama kwamba wanadunisha mziki wa Bango. Unawaambiaje watu kama hao?
Okay, kuna ukweli na kuna okay, kila kitu unachokifanya kuna advantages na disadvantages. So tuseme katika kufanya mziki wetu kwa lugha ya Kigiriama unazidi kubaki hapa kwani, maanake wale wa Giriama ndo wataelewa, lakini tukifanya maybe na lugha ya taifa ni rahisi hata ule mtu ambali kumfikia na ujumbe kuelewa. So wako na point, lakini pia tukiangalia Kigiriama kiko na nguvu. Maanake mimi mwenyewe kuna nyimbo nimezifanya Kiswahili na kuna nyimbo nimezifanya Kigiriama, lakini nimeona line ya Kigiriama imepick sana than Kiswahili. Alafu kiupande wangu mimi Kigiriama nimekiweza zaidi than Kiswahili. But point wako nayo la kurekebisha hapo ni kwamba tutajitahidi, tutazifanya, tutaziimba Kiswahili, tutaziimba Kizungu. Hata Kitaliano nishaimba, maybe hawajasikia ama hawajasikia, lakini nishaimba Kitaliano, Kizungu tushaimba. Tunang'ang'ana tu mziki uende mbali hivyo. So acha nichukulie kama challenge na hiyo tutaifanyia kazi. Ya tutakuwa tuna balance Kigiriama plus Kiswahili hivyo.
Siri gani kubwa ambayo Kaka Brayo yuko nayo katika ufanisi wake katika mziki?
Kuomba Mungu. Mimi ni muombaji sana. Before nifanye kitu chochote lazima huwa nimemwombea Mungu aniongoze na anisaidie. That's what unaona huwa lazima nifanye gospel. Mwaka ukianza lazima nifanye gospel ndio kama ni love songs zifuate. Ya hiyo ndio siri yangu tu.
Kabisa.
Yeah, sure.
Mimi nasema shukran sana kwa kuweza kuhang out nasi.
Asante pia.
Na wale mashabiki zako watarajia nini from Kaka Brayo mwaka huu?
Kaka Brayo anajitahidi sana, anajitahidi sana jameni, nione mnapokea mziki mzuri kutoka Tamu Music Band ama kutoka kwa Utamu, ambao Utamu ni Kaka Brayo. Najitahidi sana, so mzidi tu kunisupport, mzidi kuniombea pia, manake nao Kaka Brayo bila ninyi mashabiki si Kaka Brayo. So naombeni support yenu sana, mzidi kutusupport na mtarajie mambo mazuri. Yeah, sure.
Na unawaambiaje watazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango?
Jamani, msubscribe kwa hii channel, to support hii channel. Naona imekuja kwa kasi sana vizuri na support mziki wetu wa Bango, so tusiwaangushe, tu subscribe pale, tu follow, tu share hivyo tupeleke mziki wetu wa Bango mbele.